Kwa nini tunamhitaji Yesu Kristo? Namba moja, andika ili niwe kiumbe kipya. Wakorinto wa pili 5:17. Sora makarabashata.
Amen. Biblia inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo,
Inasemaje? Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo
amekuwa kiumbe kipya,
amekuwa kiumbe kipya,
na ya kale yamepita, tazama
ya kale yamepita, tazama Yamekuwa mapya.
yamekuwa mapya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa cha kwanza kabisa unamhitaji Yesu Kristo ili uwe kiumbe kipya. Namba moja, unatakiwa uelewe kabisa asili ya mwanadamu ni uovu. Ukienda kwenye Mwanzo 6:5 nataka uone asili ya kwako without Jesus Christ. Asili ya kwako pasipokuwa na Yesu. Inasemaje Mwanzo 6:5 mpaka 7?
Biblia inasema,
Biblia inasemaje? 6 hapo hapo 5 mpaka 7.
Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu
Bwana akaona kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani,
ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya,
na kila kusudi analiwaza moyoni mwake Ni baya siku zote.
ni baya tu siku zote.
Kwa mwanadamu asipokuwa na Mungu ndani yake ni mbaya kuliko mnyama. That why tunamhitaji Yesu Kristo, ni mbaya kupita kawaida. Mwanadamu unayemuona ndani yake anajaa kitu kinachoitwa uchungu, ndani yake anajaa kitu kinachoitwa kisasi, ndani yake anajaa kitu kinachoitwa wivu, na hii inampelekea kuwa mtu mbaya na kutenda vitu vibaya. That why nimekwambia kuna watu wako tayari kuua wazazi wao. That why nimekwambia kuna wazazi wako tayari kuua watoto wao, wapate fedha, wapate vitu vya kwa muda. Ni nini? Ni asili yao toka mwanzo ni uovu. Asili yao toka mwanzo ni watu wabaya. Asili yao toka mwanzo. That why unasikia matukio ya kutisha. Baba amemkata mtoto wake viungo viungo, baba amembaka mtoto wa kwake. Ni nini? Ni asili ya kwake without Jesus Christ. Usifikirie tu ana roho mbaya. Ni asili ya mwanadamu. Ni vile vile hata wewe uko hivyo without Jesus Christ. Pasipokuwa na Yesu, wewe unaweza kuwa ni mbaya kuliko kiumbe kingine chochote. That why akasema Yesu Kristo anasema mtu akiwa katika Kristo ni kiumbe kipya. Mtu akiwa ndani ya Kristo, Bwana akiwa nje ya Kristo sio kiumbe kipya, na anaweza akafanya kitu chochote. Tukija tukazungumza kwa habari za mtu anaitwa Daudi, tunaona ni mtu ambaye alichaguliwa na Mungu, lakini wakati huo kulikuwa hakuna wokovu. Roho Mtakatifu alikuwa anashuka na kuondoka. Roho Mtakatifu alikuwa aishi ndani ya watu. Tunamuona Daudi, mtu ambaye aliyompa kampani ya kupigana vita, anamchukulia mke wake, then anamuua. Hebu ona, anamnyang'anya mke wake kwa nguvu, then anamchukua yule mtu anamweka mbele, anakufa yule mtu. Yaani anaua, anatembea na mke wake the same time. Lakini huyu mtu amechaguliwa na Mungu, lakini ndani yake Kristo Yesu alikuwa aishi. Kwa chochote ambacho anaweza kukitamani na akitaka kipate kwa nguvu. Hii ndiyo asili ya mwanadamu toka mwanzo pasipo Yesu Kristo. Bwana hapa anapokuambia anakuwa kiumbe kipya, Biblia ya Kiebrania inatumia neno linaitwa chadash. Chadash inamaanisha ni kitu kinabadilishwa kwenye mfumo mwingine. Yaani wewe unabadilishwa kufanania mfumo mwingine. Kwa Yesu Kristo akiingia ndani ya mtu, anamfanya mtu moyo wake ugeuzwe kumfanania yeye. Biblia ya Kigiriki imetumia neno kainos, ni mtu kufanyika mpya katika aina nyingine, sio aina ile ile. Bwana Yesu Kristo akiingia ndani yako anakubadilisha, sio kwa aina yako uliyokuwa nayo ya kwanza. Unafanyika kama yeye Kristo. Unafanyika kama vile vile Yesu Kristo. That why unashangaa Roho Mtakatifu akijaa ndani yako. Katika Galatia 5:22 unaanza kuona yale matunda ya Roho yanazaliwa ndani ya kwako. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That why mtu asiyekuwa na mahusiano na huyu Yesu Kristo ni mtu wa kumwogopa, kwa sababu anaweza kugeuka dakika yoyote, anaweza kukuzuru dakika yoyote, anaweza kukuua dakika yoyote, kwa sababu ndani yake huenda na uchungu, ndani yake huenda na wivu, ndani yake huenda ni mtu muasi akafanya maovu.